Funze kama vile alivyomfunza Daudi kutenda mapenzi yake.
Nimewekwa msalabani, wala sichukui laana yake, ni salama rohoni mwangu. Salama, salama rohoni, ni salama rohoni mwangu. Salama, salama rohoni, ni salama rohoni mwangu.
Umesimama, wacha tushukuru ni kwa sababu ya neno. Na kushukuru Baba wa uzima katika jina la Yesu Kristo. Wacha nimesimama mbele yako ni kwa sababu ya kumega mkate ulio wako. Fungua macho yetu ya ndani, Bwana, na masikio yetu ya ndani yakasikie kutoka kwako. Neno hili likawe chemichemi ya uzima ndani yetu, hatimaye utuboreshe katika njia yako Bwana. Utukufu na heshima ikurudie wewe. Ni kwako Yesu Kristo nimeomba na kushukuru. Kaa kama mtoto wa mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu katika jina la Yesu Kristo. Kwa faida wa wale ambao wamesahau jina yangu, mimi ninaitwa Anderson Karabu Mramba, nimeokoka. Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Amina. Mimi ni bwana ama ni mume wa mke mmoja na amekaa pale katikati. Bwana Yesu asifiwe. Black is my favorite. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo napenda tukaweze kufungua masikio yetu ya ndani tukasikie neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Mnenaji wa kwanza amenena kuhusu nabii. Kunao wanabii wazuri, kunao manabii matapeli wa uongo. Bwana Yesu asifiwe. Pia ushauri ukatushauri tutegemee ule mti wa uzima ambao ni Yesu Kristo, ili tukaweze kuzaa matunda ya heri, tukaweze kuurithi ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Nami katika kuzungumza kwangu kumega mkate huu wa Bwana, nataka tujifunze kuhusu mapenzi ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kizungu ama kwa ile lugha ingine ya wasomi wanaita God will, mapenzi ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Mwanadamu alipoumbwa na Mungu, kusudio lake kumweka chini ya jua ni awe na mwongozo wa neno la Bwana na kufuata yale ambayo Bwana anataka, ili mwanadamu yule akawe katika ubora wa Bwana wetu Yesu Kristo. Asijiendee katika fahamu zake, asijiendee kwa akili zake, asijiendee hata pengine kwa nguvu zake, bali kila afanyalo na kila atendalo awe amepata wosia kutoka kwa Baba aliye juu. Pigia Yesu Kristo makofi. Na mwanadamu huyu anapomkubali Yesu Kristo na kutii, basi huwa hatajiendesha yeye mwenyewe. Ni Roho wa Bwana ndiye atakayemwelekeza na kumwendesha katika maisha yake. Ndivyo nasi inatupasa kama waokovu wa leo tunaomcha Bwana katika roho na kweli, tusijiendee wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Maana tukijiendea wenyewe tutakwama huko mbele. Bwana Yesu asifiwe. Tutagonga mwamba huko mbele, hatutaweza kuenda, lakini tukimhusisha Mungu, basi tutaenda katika mapenzi yake. Haleluya, haleluya. Baba, nifundishe kutenda mapenzi yako. Baba, nifundishe kutenda mapenzi yako.
Nifundishe kutenda mapenzi
Yesu akufunze kutenda mapenzi yake. Amina. Huo ndio ujumbe wa leo. Amina. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Pigia Yesu Kristo makofi. Msomaji uko sawa? Msomaji uko sawa? Zaburi 143 mstari wa 10 mpaka wa 11.
Kitabu ni Zaburi mlango wa 143.
Ndiyo.
Mstari wa 10 unasema, unifundishe kuyatenda mapenzi yako,
Inasema nini? Unifundishe kuyatenda mapenzi yako, kwa maana wewe ndiwe Mungu wangu, roho yako roho wako mwema aniongoze katika nchi Sawa.
kwa maana ndiwe Mungu wangu, roho yako mwema aniongoze kwenye nchi sawa. Mstari wa 11.
Inasemaje?
Ee Bwana, unihuishe kwa ajili ya jina lako.
Ee Bwana, Rudia tena, soma kwa falsafa.
Ee Bwana,
Ee Bwana,
unihuishe
unihuishe
kwa ajili ya jina lako,
kwa ajili ya jina lako,
kwa hakika, kwa haki yako
kwa haki yako
unitoe roho yako taabuni.
Unitoe roho yangu taabuni. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Huyu ni mtumishi Daudi. Ombi lake kwa Bwana, anaomba afundishwe kutenda mapenzi ya Yesu Kristo ama mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio nikaimba kawimbo, Baba nifundishe kutenda mapenzi yako.
Nifundishe kutenda mapenzi yako.
Leo ninataka tufundishwe kutenda mapenzi ya Bwana ili maishani mwetu tuingiapo, tutokapo, Bwana atuongoze vizuri. Mahali tukiingia tukalete mabadiliko.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Maana Yesu Kristo mwenyewe alipokuja chini ya jua, mahali alienda yeye lazima kuwe na mabadiliko, kwa sababu anatenda mapenzi ya nani? Haleluya, haleluya.
Amina.
Wewe nawe unapotenda mapenzi ya Bwana siku zote, mahali uingiapo giza litatetemeka na kutoweka. Maana Yesu alipoenda, hata saa zingine wale makuu wa makuhani ama Wayahudi, Mafarisayo walikuwa wanajaribu kumchallenge Yesu Kristo, lakini Bwana anawakalisha, anawasimulia, nyinyi najua mmekengeuka, nisikilizeni mimi, ninayo maneno ya hekima yana uwezo ya kumwokoa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na alipowaambia, baadhi yao waliyazingatia wakapata wokovu, na wengine wakayapuzilia wakapata hatari. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Maana kuna faida kwa wale ambao wanafuata mapenzi ya Yesu Kristo, na kuna hatari kwa wanaopuzilia mapenzi ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Wacha nizungumze huko mwisho mwisho, nitatoa mfano. Waliotumwa watende mapenzi ya Yesu Kristo, wengine wakatii wa ile sauti wakafanya, wakapata thawabu, lakini kunao wengine walikejeli kutenda matendo ya Yesu Kristo, kufanya mapenzi ya Yesu Kristo, wakapata hatari. Hata wengine walikufa dhambini. Bwana Yesu asifiwe. Vivyo nasi siku ya leo tusipojifunza kutenda mapenzi ya Yesu Kristo, Tuna uwezo kuja kanisani, lakini hatimaye siku za mwisho lile ziwa la moto likawa ndio makaribisho yetu. Bwana Yesu asifiwe. Si lengo letu, lakini tunafunzana ili tuboreshane katika njia ya Bwana, tuepukane na hili ziwa la moto, lake of fire. Bwana Yesu asifiwe. Daudi hapa anamlilia Bwana, nifundishe kutenda mapenzi yako. Mapenzi yako ni nini, Bwana, ili nisiende kinyume naye ukaukosa uzima wa milele. 40 hapo hapo Zaburi. Rudi nyuma kidogo, 40 hapo mstari wa 8, hivyo hivyo. Ni Daudi huyu anapiga dua ama anaimba Bwana amfundishe kutenda mapenzi yake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amina.
Soma 8 mpaka 9.
Kitabu ni Zaburi mlango wa 40 mstari wa 8.
Inasema nini?
Kuyafanya mapenzi yako,
Kuyafanya mapenzi yako, ee Mungu wangu, Ndiyo furaha yangu.
ee Mungu wangu, ndiyo furaha yangu. Naam, sheria yako imo moyoni mwangu.
Naam, Sheria yako imo moyoni mwangu.
Mstari wa 9.
Inasema nini?
Nimehubiri habari za haki katika kusanyiko kubwa.
Nimehubiri habari za haki katika kusanyiko kubwa.
Sikuizuia midomo yangu.
Sikuzuia mdomo wangu.
Ee Bwana, unajua.
Ee Bwana, Unajua. Bwana Yesu asifiwe. Makusudio yetu sisi chini ya jua ni kueneza injili ya Yesu Kristo, kama vile Daudi anaposema hapo. Yeye alitumia muda wake mwingi katika kueneza habari njema. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kutenda mapenzi ya Bwana ndiyo furaha ya Daudi ndani ya maisha yake. Yeye alikuwa hataki kwenda nje ya Bwana. Lile ambalo Bwana anasema, yeye hilo ndilo hulizingatia na kulifanya. Bwana Yesu asifiwe. Baba, nifundishe kutenda mapenzi yako.
Baba, nifundishe kutenda mapenzi yako.
Daudi amemkubali Bwana afundishwe kutenda mapenzi yake ili muda wake mwingi aeneze habari njema. Wewe katika kinywa chako unaeneza nini siku hizi za leo? Bwana Yesu asifiwe. Eh? Jibu nalo mwenyewe, sitaki uniambie. Haleluya, haleluya, tuko pamoja. Neema, unatenda mapenzi ya Bwana? Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Tujifunze kutenda mapenzi ya Yesu Kristo. Chini ya jua tuliwekwa hapa tupate mwongozo wa neno la Yesu Kristo. Sheria ya Bwana inapokaa ndani yetu ndiyo inatuongoza kutenda mapenzi ya Bwana. Haleluya, haleluya. Lakini ile sheria inapokuwa nje ya roho zetu, ndiyo maana midomo yetu itakuwa firimbi wazi. Kazi ya firimbi ni kelele. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya. Lakini tunapokuwa wazingativu, wasikilizaji na watendaji wa neno la Yesu Kristo, ile mapenzi inakaa ndani yetu na inatuongoza. Fanya hili, fanya hili, hili usitende, litakuingiza mahali pasipo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ufunuo wa Yohana, naomba nisiwe mwingi hapa, na vitabu karibu 9, lakini nitasoma, nataka viwe kama 6, 11, 11, lakini mimi sitaki kuwa mwingi. Roho kufunulie zaidi na zaidi. Bwana Yesu asifiwe.
Ufunuo wa Yohana 4. Umefika hapo? Mstari ule wa mwisho kabisa, 11. Soma huo mstari wa mwisho kabisa, 11.
Kitabu cha Ufunuo wa Yohana mlango wa 4 mstari wa 11.
Ndiyo, inasema nini?
Nasoma kwa uwezo wa Yesu.
Ndiyo.
Umestahili wewe,
Unastahili wewe,
Bwana wetu na Mungu wetu,
Bwana wetu na Mungu wetu,
kupokea utukufu na heshima na uweza,
kupokea utukufu na heshima na uweza,
kwa kuwa wewe ndiye uliyeviumba vitu vyote,
kwa kuwa wewe ndiwe uliyeviumba vitu vyote,
na kwa sababu ya mapenzi yako,
na kwa sababu ya mapenzi yako vilikuwako,
vilikuwako, navyo vikaumbwa.
Navyo vikaumbwa. Bwana Yesu asifiwe. Vyote vilivyoumbwa chini ya jua katika ulimwengu wa leo ni mapenzi ya Bwana. Miongoni mwao nikiwa ni sisi wanadamu. Wengine wameumbwa weupe, wengine wameumbwa chokoleti, wengine wameumbwa weusi weusi, wengine wameumbwa maji ya kunde kunde hivi. Yote ni mapenzi ya Bwana. Wengine wakaumbwa vilema, wengine wakaumbwa hawaoni, wengine wakaumbwa
warefu,
warefu, wengine wakaumbwa, Yote yalikuwa ni mapenzi ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Hata yule kilema vile alivyo ni mapenzi ya Bwana, si kwa ya kwamba ni mkosaji, si kwa ya kwamba ni mtenda dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nikajiuliza saa nyingine, kwa nini Bwana aliumba hivi? Lakini kumbe mapenzi yake yawe yale, ili wanaoamini wafanye kazi za Bwana ya kuwaombea hawa watu wapate uzima na kupona. Haleluya, haleluya. Yule aliyeumbwa kilema anapopata jina la Yesu Kristo lipitalo majina yote, mapenzi ya Bwana yanakuwa ndani yake na anapona. Bwana Yesu asifiwe. Yule ambaye haoni, ni kipofu, kwa mapenzi ya Bwana anapokubali, basi atapata kupona. Bwana Yesu asifiwe. Wanafunzi wa Yesu wakawa wanashangaa, kwa nini vilema wanazaliwa, vipofu wanazaliwa? Bwana Yesu asifiwe. Wanamuuliza Yesu Kristo, je, mbona huyu amefanya hivi? Je, huyu mbona amefanya hivi? Ni nini kosa? Ni mzazi? Ni mamake? Ni babake? Ni mjomba wake? Ama ni nini? Lakini Yesu akawajibu, kwa sababu ya utukufu wa Bwana ujulikane. Bwana Yesu asifiwe. Tunapoamini na kukubali injili ya Yesu Kristo, tunapoona watu kama wale, na ukiwa umesukumwa na Roho, umwombee, naye atatenda mapenzi yake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa basi, inakuja mahali hapa, tumeitwa chini ya jua tumtumikie Yesu Kristo na kufuata mapenzi yake. Lakini Bwana akiwa pengine amekataa usifanye hilo jambo, usifanye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu yeye ndio amekukataza, na ukishindana na yeye, basi hatari utaipata. Haleluya, haleluya. Lakini ukikubali na kusikia sauti hiyo, basi mapenzi yake yatakuongoza na yatatendeka kwake, kama vile Daudi alivyoomba. Bwana Yesu asifiwe. Hata msipopiga makofi, mawe yatapiga makofi. Baba, nifundishe kutenda mapenzi yako.
Kwanza 4. God is will. God will. 4 kuanzia 1 mpaka 4, kama ukipenda tuongezea mpaka 5, lakini komea 4 kwa muda. Mimi nataka nisiwe mwingi leo. Yesu akuongoze akufundishe zaidi.
Kitabu ni waraka wa kwanza Petro mlango wa 4 kuanzia hapo penyewe inasema, basi kwa kuwa Kristo aliteswa katika mwili wake.
Inasema nini? Luka 2, Luka 2.
Mstari wa pili inasema, tangu sasa tusiendelee kuishi katika tamaa za wanadamu,
Ndiyo. Tangu sasa tusiendelee kuishi katika tamaa za kibinadamu,
bali katika mapenzi ya Mungu.
bali katika mapenzi ya Baba wetu Yesu Kristo.
Wakati wenu uliobaki kwa kukaa hapa duniani,
Wakati wetu uliobaki wa kukaa hapa ulimwengu wa saa hii ambao umejawa dhiki na mateso.
Mstari wa 3.
Ndiyo.
Maana wakati wa maisha yetu uliopita,
Kwa maana wakati wa maisha yetu uliopita, si wa sasa ambao tumeokoka, uliofanyaje?
uliopita watosha kwa kutenda mapenzi ya mataifa,
Ehe. Watosha kutenda mapenzi ya mataifa,
ya mataifa, kuenenda katika ufisadi
kuenenda katika ufisadi na tamaa na ulevi na karama za ulafi na vileo,
na tamaa na ulevi na karamu za ulafi na vileo na ibada ya sanamu isiyo halali.
Ndiyo, ndiyo,
4. Mambo ambayo wao huona kuwa ni ajabu
mambo ambayo wao huyaona kuwa kama ajabu,
ya ninyi kutokwenda mbio pamoja nao katika ufisadi ule ule usio na kiasi wakiwatukana.
ndiyo, ndiyo, naam, naam, ndiyo, ndiyo,
5. Nao watatoa hesabu kwake yeye aliye
watatoa hesabu yao
kwake yeye aliye tayari
kwake yeye aliye tayari.
kuwahukumu walio hai na waliokufa.
Ndiyo, tosha tu hapa. Sasa hapa neno hili la Bwana wetu Yesu Kristo linatufundisha kutenda mapenzi yake kwa wakati huu tunapoishi chini ya jua. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tusiangalie mambo ya zamani, mambo iliyopita ya ufisadi, ulafi huko na ukora, bali tuangalie mambo ya sasa ya kueneza injili ya Yesu Kristo ili watu wabadilike na kutenda mapenzi ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapa tunafunzwa sisi tuliookoka ya kwamba tuenende katika mapenzi ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana akikualika uende mahali fulani ukahubiri neno lake, fanya hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akikualika nenda mahali fulani uombee mgonjwa, fanya hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Na kupitia kufanya hivyo, yeye mwenyewe atadhihirisha utukufu wake. Haleluya, haleluya! Maana wakati huu yatosha kutenda mapenzi ya Bwana. Madamu tungali hai, madamu tungali wazima, tusienende kwa fahamu zetu, tusienende kwa akili zetu, maana kunao walioenenda kwa akili zao, mwisho wake wakapata athari. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ole wao wanaofuata mapenzi ya akili zao. Ndio maana unaona hata wale manabii wanaoitwa manabii wa uongo, saa zingine walianza vizuri, saa zingine walianza vyema, lakini kwa sababu ya kupuzilia sauti ya Bwana, mapenzi ya Bwana, wakaenda kwa akili zao. Hapo ndipo mwanzo wa kukengeuka kwao. Bwana Yesu asifiwe. Sasa basi tuangalie mfano. Niko na mifano miwili, huo watatu nitaugusia gusia. Mfano wa kwanza, Samueli Wacha nianze na Danieli. Danieli 2:14 mpaka 17. Huu ni mfano. Bwana Yesu asifiwe. Danieli alikuwa katika uongozi wa mfalme Nebukadneza, na katika ufalme ule yeye alikuwa na wenzake watatu walikuwa ni wamcha Mungu. Hawa watu wamemwamini Mungu, hawataki kujiendea kwa akili zao, hawataki kujiendea kwa nguvu zao, bali wanaenenda katika mapenzi ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa basi, mfalme yule Nebukadneza akaota ndoto siku moja, na ile ndoto aliyoiota ikampotea katika fahamu zake na katika kumbukumbu zake. Hakuweza kusimulia wale ambao wanaweza kutafsiri. Bwana Yesu asifiwe. Wakaitwa Mabelizebubu wakuu wa ikoroni zama hizo, waganga, ili waje watatue ndoto ya mfalme Nebukadneza, lakini walishindwa. Ikabidi watafute mcha Mungu awaye yoyote mahali popote. Bwana Yesu asifiwe. Soma 14 hapo.
Kitabu ni Danieli mlango wa pili mstari wa 14.
Inasema ni mpaka 17. Soma kwa haraka tu.
Ndipo Danieli kwa busara na hadari akajibu Arioko, akida wa walinzi wa mfalme, aliyekuwa ametoka
Ndiyo. Ili
ili kuwaona wenye.
anza vizuri dada, mtoto wangu karembo, soma vizuri kabisa, take time. Breathe in, breathe out. Mm. Marvel not. Sawa, twende sasa.
Kitabu ni Danieli mlango wa pili mstari wa 14.
Ndiyo, inasema
Inasema, ndipo Danieli kwa busara na hadari akajibu Arioko,
ndipo Danieli ndiyo akajibu, anamjibu Arioko akida huyu,
akida wa walinzi wa mfalme, aliyekuwa ametoka ili kuwaona wenye hekima wa Babeli.
ndiyo, naam, ndiyo,
Mstari wa 15.
naam.
Alijibu akamwambia Arioko,
Akajibu nini? Ndiyo,
akida wa walinzi wa mfalme, mbona amri hii ya mfalme ina ukali namna hii?
naam, ndiyo, ndiyo,
Ndipo Arioko akamwarifu Danieli habari ile.
naam, ndiyo.
16. Basi Danieli akaingia
Basi Danieli akaingia
akamwomba mfalme ampe muda.
akaomba mfalme ampe muda,
Kisha yeye akamwonyesha mfalme tafsiri ile.
atamwonyesha mfalme tafsiri ile. Soma 17.
17. Ndipo Danieli akaenda nyumbani kwake akampasha habari
Ndiyo, akawapasha habari kina Hanania, ndiyo, na Azaria.
kina Hanania na Mishaeli na Azaria mwenzake.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Baba, nifundishe kutenda mapenzi yako. Danieli hapa amepata ujumbe kutoka kwa mfalme, na mfalme alikuwa ameweka sheria kali ya kwamba yule ambaye hana uwezo wa kutafsiri ndoto ile atapata adhabu kali. Bwana Yesu asifiwe. Danieli akafikiria akasema, pana, this is spiritual. Hii si Mambo ya kawaida, ni mambo ya rohoni, nimuhusishe Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia yule mfalme, nipe muda. Bwana Yesu asifiwe. Wewe nawe unapoitwa mahali ukaombee mgonjwa, take time, muhusishe Bwana akupe muda. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
La sio hivyo, unaweza enda ukaraguliwa wewe ukarudi kitupu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa sababu umemhusisha Bwana, utapata zile nguvu za rohoni za kukabiliana na jambo lile. Danieli hapa anasema apewe muda ya yeye akaanze kuuliza Mungu wake. Kwanza hajui ndoto ile inasema nini. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hiyo si maajabu hiyo? Eh? Yaani Helena, umeota ndoto, alafu hiyo ndoto imekutoka huijui, lakini inamsukuma wewe, inakusukuma wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nao natafuta wenye hekima ya kiungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Danieli akasema apewe muda, anaenda pia yeye anahusisha ndugu zake katika imani. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wakazama katika maombi. Bwana, ni nini hii mfalme ameona? Ni nini hii mfalme ameota? Je, itaweza kutufundisha nini? Je, inazungumzia nini? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Danieli akafunuliwa ndoto mwanzo, jinsi ile ndoto ilivyosema, halafu na tafsiri yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wapendwa, tusijiendee hivi hivi. Wapendwa, tusiwe watu wa kujiendea. Saa zingine tutagonga mwamba. Haleluya, haleluya.
Amina. Amina.
Tunapomhusisha Mungu anatupa mwelekeo. Mahali tuendapo tunageuza nia za watu wote wapate kushiriki, wapate kuokolewa. Hata msipopiga makofi, Baba wa uzima atapiga mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana Yesu Kristo mwenyewe pia chini ya jua alipokuwa mahali hapa akieneza Injili, akitembea kila kona za ulimwengu, yeye aliweza kugeuza wanadamu, yeye wamfuate yeye. Bwana Yesu asifiwe. Wao wanifuate mimi kama vile mimi ninavyomfuata Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lakini wewe saa zingine unaweza staajabu, unaenda mahali unageuzwa nia zako, unachukua tabia za kikorofi unakaleta katika hemani mwa Bwana. Hemani mwa Bwana mnaanza kugeuka kunukia uvundo. Shindwa mfululizo kwa jina la Yesu. Baba, nifundishe kutenda mapenzi yako.
Baba, nifundishe kutenda mapenzi yako.
Yesu Kristo mwenye nguvu na uwezo na mamlaka, awezaye kufinyanga roho ya mwanadamu, akufunze kama vile alivyomfunza Daudi kutenda mapenzi yake. Usipopiga makofi, Baba wa uzima atapiga mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana Yesu Kristo mwenyewe pia chini ya jua alipokuwa mahali hapa akieneza Injili, akitembea kila kona za ulimwengu, yeye aliweza kugeuza wanadamu, yeye wamfuate yeye. Bwana Yesu asifiwe. Wao wanifuate mimi kama vile mimi ninavyomfuata Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lakini wewe saa zingine unaweza staajabu, unaenda mahali unageuzwa nia zako, unachukua tabia za kikorofi unakaleta katika hemani mwa Bwana. Hemani mwa Bwana mnaanza kugeuka kunukia uvundo. Shindwa mfululizo kwa jina la Yesu.
Amen.
Baba, nifundishe kutenda mapenzi yako.
Baba, nifundishe kutenda mapenzi yako.
Yesu Kristo mwenye nguvu na uwezo na mamlaka Akufunze kama vile alivyomfunza Daudi kutenda mapenzi yake, kwake yeye ni furaha. Haleluya, haleluya! Tuko pamoja, tuko pamoja. Eh? Sijiendee. Eh? Wewe mahali ukienda kuwa nuru, teke nyara zile nia za watu, uwageuze wao wamfuate Yesu Kristo. Hilo ndilo kusudi la Yesu Kristo chini ya jua, wapate nuru, wapate kuokoka, waurithi uzima wa milele. Si wewe ugeuze nia yako uletee uvundo katika hemani, nasi unataka kutugeuza. Ninaikemea kwa jina la Yesu Kristo, ishindwe hiyo roho. Usituletee uvundo ndani ya nyumba ya Bwana. Haleluya! Tuko pamoja, tuko pamoja. Si ni namna hiyo jamii? Tugeuze watu nia. Watu watusome vizuri kama vile Yesu mwenyewe alivyowafundisha, wapate kugeuka waurithi uzima wa milele. Lakini saa zingine tunafikiria umefundisha mwanafunzi, alafu mwanafunzi anaenda huko anageuzwa nia, anarudi na katabia kake kwa uvundo. Huwa sina furaha ndani ya roho yangu. Bwana Yesu asifiwe. Badala ya kuteka nyara wale awageuze nia, yeye ndio anatekwa. Sasa utakapotekwa utafanyaje? Yeremia huyu anasema utafanyaje ujapovishwa mavazi? Haleluya, haleluya! Pigia Yesu Kristo makofi. Mfano mwingine ni Samueli wa kwanza, ufalme wa kwanza, Wafalme wa kwanza, Wafalme 13. Wacha tusiende hiyo, wacha tuende Samueli wa kwanza 16 pale 1 na 2. Kuna pointi pale. Samueli hataki kujiendea hivi hivi, licha ya kwamba yeye ni mtumishi wa Mungu, licha ya kwamba yeye ni mpakwa mafuta wa Mungu, lakini anakataa kwenda kwa akili zake. Soma hapo 16:1 na 2 inasema nini?
Kitabu ni cha Samueli wa kwanza mlango wa 16 mstari wa kwanza na wa pili.
Ndiyo.
Nasoma kwa uwezo wa Yesu.
Naam.
Bwana akamwambia Samueli,
Bwana akamwambia Samueli,
hata lini utamlilia Sauli,
hata lini wewe utamlilia Sauli,
ikiwa mimi nimemkataa asimiliki Israeli?
ikiwa Bwana amemkataa asimiliki Israeli?
Mjaze pembe yako mafuta,
Anatumwa hapa Samueli na Bwana ajaze pembe yake mafuta,
uende nami nitakapopeleka kwa Yese
aende naye mpaka nyumbani mwa Yese
Mbethlehemu, maana nimejipatia mfalme katika wanawe.
Mbethlehemu, maana kuna mtu hapo yeye mwenyewe amemchagua katika wana wa Yese.
Katika wanawe. Mstari wa pili.
Inasema nini?
Samueli akasema,
Samueli akasema,
nawezaje kwenda?
nawezaje kuenda kule mimi?
Sauli akipata habari
Sauli akijua mambo haya ataniua.
ataniua. Basi Bwana akasema,
Basi Mungu Bwana wetu Yesu Kristo anasema nini?
chukua ndama pamoja nawe,
Anapewa maagizo sasa pale, achukue ndama pamoja naye, ukaseme,
ukaseme, nimekuja ili kumtolea Bwana dhabihu.
nimekuja mahali hapa kumtolea Bwana dhabihu.
Mstari wa tatu.
Tosha tu hapo. Sasa Samueli yeye ni mtumishi wa Yesu Kristo, anatumwa aende mahali, licha ya kwamba yeye ana nguvu za rohoni, licha ya kwamba yeye ni mcha Bwana, hakujiendea, bali anaanza kutafuta wosia kutoka kwa Bwana, nitaendaje mimi huko? Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa ndugu zetu, tuulize mapenzi ya Bwana ni nini, ili tufanyalo tuwe na uhakika Na tunapolifanya jambo lile linakuwa na thawabu mbele za Bwana. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Roho wa Bwana na uwe Yesu Kristo akiwa ndani yako hautajiendea. Maana Samueli yeye ndio alimpaka mafuta Sauli. Bwana Yesu asifiwe. Sauli akakataliwa na Bwana kwa sababu hakufuata maagizo, hakufuata mapenzi ya Bwana, hakufuata matakwa ya Bwana. Vile alivyotumwa alikaidi. Hata pia wewe leo ukikaidi mapenzi ya Bwana, marvel not. Those who are not doing the will of God, they will inherit the lake of fire. Praise the name of the living God. Malaika asipandishe kwa uzuri, wacha ushuke chini. Bwana Yesu asifiwe. Wacha ushuke kwa Kiswahili. Usistaajabu kamwe kuona wale watu ambao wanakataa kufuata mapenzi ya Mungu, sehemu yao ikawa ni ziwa la moto. Haleluya. Napo nimesema kwa Kiingereza kidogo, kwa hivyo usichanganyikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sitaki sehemu yako iwe lile ziwa la moto, bali tunataka tuboreke katika viwango vya Yesu Kristo vya kutenda mapenzi ya Bwana, tuurithi uzima wa milele. Sasa Samueli hapa anapata mwelekeo kutoka kwa nani? Haleluya. Haleluya. Ya kwamba asiende hivi hivi, achukue nini? Ndama. Sasa ile ndama aandamane nayo, aende anasema nitamtolea Bwana, lakini lengo la Bwana ni nini? Ni kujiinulia mtumishi mwingine ama mfalme mwingine. Unaona siri ya Bwana hapo inavyotembea. Nawe Bwana atakupa ufunuo kama huo. Helena, umealikwa ukaombee mtu amepagawa na mapepo na majini. Kina jini milimuna, sijui milimuna. Tayari ukienda hivyo na kutaja jina yako, anasema Helena, nimekutambua wewe, tayari huniwezi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hukumhusisha nani?
Yehova.
Lakini unapomhusisha Bwana, hata unapotembea hivi, Bwana ako pamoja nawe, mapepo yanatetemeka. Mapepo yanatetemeka na kutoroka, kwa sababu nguvu za Bwana ziko ndani yako.
Amina.
Haleluya. Haleluya. Unawakilisha habari njema za mbinguni. Mapenzi ya Bwana ifanywe chini ya jua.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Athari za aliye kaidi. Tumalizie na hapo. Mimi si mwalimu. Hii ni Wafalme wa Kwanza 13. Inaanzia hapo mwanzo. Kuna yule nabii pale aliyetumwa na Mungu, mtu wa Mungu aliyetumwa, nenda mahali fulani kafanye hivi na hivi na hivi. Bwana amekupa instruction, amekupatia nini? Instruction, mwongozo. Sasa lengo lako wewe ni kufuata ule mwongozo ili usiwe nje ya ule mwongozo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mtu wa Mungu yule akaenda akafanya yaliyokusudiwa na Mungu, lakini baadaye alisahau neno moja, hakulifanya. Bwana Yesu asifiwe. Hata hawa manabii unapowaona wanafanya unabii, Walianza vizuri, lakini mahali walipoangukia kufuata akili zao, ndio sasa wanafanya unabii wa kushibisha matumbo yao, bali si wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya. Nabii yule aliyetumwa na Mungu akaenda mpaka kwa yule mfalme, akaenda peana ujumbe. Mfalme akasikia ule ujumbe na akajawa na hasira, akawa anataka kumuua, lakini mkono wake ukakatika. Ukisoma hiyo 13 naeleza tu kwa muda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini mtumishi yule alipoambiwa usile kule, yeye akaona vinono, akaona biriani, akaona akina omelette, machips burger,
Hapo sasa iramba kama yote sasa.
eh? Oh,
Chinese omelette.
Inaitwaje ile?
Chinese omelette.
Hot dog. Hot dog. Chakula, yani the food was appetizing piece. Yani chakula kilikuwa kitamu zaidi. Alipokipiga jicho hivi la kimwili akaanza kutamani. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Saa zingine tujaribu kusikia mapenzi ya Bwana, ikikukataza hata kama ni ugenini usile, Helena usile, kafenzi sino, tenzi nino. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kataa.
Kwa ametumwa nazi.
Haleluya. Haleluya. Sasa mtumishi huyu wa Mungu alipofanya yale ile ukaidi, alipokaidi sauti ya Bwana, akaambiwa na yule mtu wa Mungu wa zamani, yule nabii mkongwe, anasema, si hata mimi unajua nimezeeka kwa hii imani, si unaniona mimi na miaka 50, mimi ni mzee, unanionaje? Hebu onja tu hiki chakula. Neema onja tu. Waziri onja tu. Chukua kipande hebu Test.
Chukua waziri, chukua. Waziri chukua.
Alipoteremsha hivi, akasema lete tena. Lete tena. Simba na kusubiri hapo wa Yuda kurarua. Bwana Yesu asifiwe. Yesu hana compromise na mtu. Hana ati bebe zako, bebe zako nini? Hakuna bebe kwa Yesu. Umekosa, umekosa. Na yule haku, yani badala ya angukia aseme nimekosa, yeye alijiachilia hivi na akaenda. Simba akawa na mgoja, akamenya shingo yake chini. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Yesu ukikaidi neno lake, usistaajabu unaweza kuangukia ziwa la moto. Bwana Yesu asifiwe. Tujaribu sana tuingiapo tutokapo, tufanye mapenzi ya Yesu Kristo ya kueneza habari njema, watu waupokee uzima wa milele. Usikubali kugeuzwa nia zako wewe Mberoya. Ewe kijana wa Beroya, usikubali kugeuzwa nia. Umekuwa hapa tangu utotoni unageuzwa. Si unaona mimi ni mzuri, si unaona mimi ni mzuri, navaa vilongo. Nimekuja nikajua ya kwamba saa zingine waokovu tunajidai hapa ni wangwana watiifu, lakini tukipiga step moja nje, mbwa koko,
Kwisha. Kwisha.
Hatari hiyo. Umeme live wire.
Chui anakugeuza nia wewe ambaye umesimama.
Anapiga shuti yenyewe.
Amebeba guruneti la Alshababu. Akupindue wewe utembee na kichwa miguu juu. Haleluya.
Amina.
Ah, sema ongeka. Kapenzi sino. Bwana Yesu asifiwe. Kamare kamare. Simama kwa miguu yako. Umeshamaliza. Mwanamke, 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 mtoto mtiifu hafunzwi mengi. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tusimame tuombe tuneno. Bwana tupe nguvu za rohoni za kutenda mapenzi ya Yesu Kristo. Maana tunapotenda mapenzi ya Yesu Kristo, jinsi ulimwengu unavyoenenda, sisi tutajitenga katika huo ulimwengu, tutende mambo ya utakatifu, tutende mambo ya kiungu, tutende mambo ya kiungwana, turithi uzima wa milele. Wao wajifunze kutoka kwetu, sisi tujifunze kwao. Kataa. Bwana Yesu asifiwe. Tenzi ni Sunde. Ewa tu. Wacha tuamini na tuombe. Baba wa uzima, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru Bwana ni kwa sababu ya neno lako. Hakika neno lako ni nuru, hakika neno lako ni chemichemi ya uzima. Baba, umetufundisha ya kwamba tutende mapenzi yako chini ya jua, kama vile Daudi alivyofurahia kutenda mapenzi yako. Baba, tuajalie roho ya kutenda mapenzi yako. Yesu Kristo, tuingiapo tutokapo, tusigeuzwe nia zetu, bali sisi ndio tukawe ulimwengu wa nuru, dunia ikasome kutoka kwetu na dunia ikapate mwangaza. Utukufu na heshima kurudie wewe. Wacha mapenzi yako yakatimizike kwetu, ili kusudio lako likawe kwetu, hatimaye baraka zako zikaandamane nasi. Utukufu na heshima kurudie wewe. Nizipingazo ni kazi za shetani na ajenda zake juu ya maisha yetu, ninazipinga. Juu ya ibada zetu ninazipinga. Juu ya mahali tuishipo ninazipinga. Katika Yesu Kristo tupe nguvu za rohoni za kuchukia dhambi, ili tuenende katika ubora wako. Utukufu na heshima ikurudie wewe. Ni kwako Yesu Kristo nimeomba na kushukuru. Pigia Yesu Kristo makofi.